Li Abdurrazzaq Sanaani ambaye ni imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa katika kitabu chake Al-Musannaf juzuu ya 11 ukurasa wa 242 na ukurasa wa 243 kuna mlango hasa umeweka unaitwa Babul Mukhannithina wal Mudhakkarat. Naam, haya wacha tuisome riwaya hii. Naam, riwaya ni riwaya ya 20433. Hadathana Ahmad bin Khalid حدثنا أبو يعقوب قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير وأيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه. Anasema nini? Laana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-mukhannithina min ar-rijali wal-mutarajjilat min an-nisa. Naam, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Ibn Abbas aliwalani almukhannithina, makhanithi, mabaradhuli, min arrijali, miongoni mwa wanawake, walmutarajjilat min an-nisa, na wale wanawake wanaojifanya kwamba wao ni wanaume wasagaji. Haya ndio mafundisho ya mtukufu Mtume kwamba mukhannithina wamelaaniwa na wale wanawake wasagaji wamelaaniwa, kwa mujibu wa maneno ya sahaba huyu ambaye ni salafi Saleh Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema Mtume alifanya hivyo, aliwalaani watu hawa. Naam, katika riwaya nyingine ya 20434 akhbarana Abdurrazzaq qala akhbarana Ma'mar an Yahya bin Abi Kathir an Ikrima an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ukhriju, naam, akhriju al-mukhannithina, akhriju al-mukhannithina min buyutikum, watoweni makhanithi katika nyumba zenu. Naam, walikuwa wakiingia katika nyumba za masahaba, Mtume asema watoweni. Qala wa akhraja an-nabiyyu mukhannatha, Mtume alimtoa khanithi, alikuwa na yeye anaingia katika nyumba yake. Wa akhraja Umaru mukhannatha, na Umar akamtoa akamfurusha huyo baradhuli kutoka nyumbani kwake. Naam. Kwa hivyo utaona kwamba walikuwepo watu hawa na walikuwa wakifanyiwa miamala kama hii kwamba walipewa laana na walikuwa wakifukuzwa wakiingia katika nyumba, kwa sababu hawa wakiingia katika nyumba wanafisidi familia za watu. Naam. Kwa moja katika mafundisho ya Salafi walikuwa ni wakali juu ya jambo hili, na msimamo huu wa Salafi mimi nazidi kuupongeza na naamini kwamba ulikuwa ni mtazamo sahihi.